Kuu Kanda ya Mbeya hivi leo imetoa maamuzi katika kesi ndogo namba 18 ya mwaka 2023 ambayo ilikuwa inahusu maombi ya zuio katika eneo lenye mgogoro kati ya serikali kwa maana ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo na Makazi pamoja na Mwanasheria Mkuu wa Serikali pamoja na wakulima na wafugaji wa wilaya ya Mbarali. Baada ya maamuzi kutolewa hapa katika Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya, tumetoka hapa nje na tumezungumza na wakili ambaye alisimama kwa niaba ya wakulima na wafugaji wa wilaya ya Mbarali.
Kulikuwa kuna mapingamizi ya awali. Moja, kulikuwa kuna kuhusiana na jina la wizara, lakini pili kuhusiana kama iwapo mahakama inaweza katoa zuio dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hiyo mahakama baada ya kusikiliza hoja zetu pande zote mbili, cha kwanza ilikubaliana na sisi kwamba tatizo la kuweka jina la wizara kuwa na upungufu kidogo sio tatizo kubwa sana ambalo linaweza likarekebishika tu na mahakama ikaliona hilo. Lakini kwenye kesi ya zuio mahakama imeelekeza kwamba hawezi katoa zuio dhidi ya serikali. Maana temporary injunction au zuio la kudumu dhidi ya zuio la muda mfupi dhidi ya serikali, lakini zikatoa amri zingine mbalimbali. Kwa hiyo kwa sababu hiyo mahakama imesema haiwezi katoa zuio dhidi ya serikali kwa sababu mshtakiwa ni serikali.
Baada ya maamuzi hayo, wakili Jebra Kambole ameongeza juu ya nini sasa kinafuata baada ya maamuzi hayo ya mahakama kutolewa.
Kwenye swala la kesi ya msingi ambayo lilikuwa na pingamizi la aina hiyo hiyo kuhusiana na jina, mahakama imesikiliza na ikasema kwa kuwa neno moja kwenye jina la Wizara ya Ardhi limekosewa, mahakama imeelekeza kwamba marekebisho yafanyike na kesi itakuja kutajwa siku ya tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2023 kuendelea kwa kesi ya msingi.
Kumbuka kwamba msingi wa maombi ya wakulima na wafugaji wa wilaya ya Mbarali ilikuwa ni kutafuta suluhu kufuatia mgogoro ambao uliibuka katika eneo la Mbarali, wakidai kuondolewa katika maeneo ambayo wanayamiliki kisheria pasina kufuata utaratibu.
Serikali ilikosea kuwanyang'anya wananchi wale bila kufuata taratibu ardhi yao.
Wengine tulizuiwa hatukulima, na hivi leo ni Oktoba, tunatarajia ni muda wa kuanza kuandaa mashamba kwenda mashambani, na kwa kuwa maombi yetu tulileta maombi mahakamani.
Hata hivyo, Mahakama Kuu imepanga tarehe 23 kwa ajili ya kuweza kuendelea kusikiliza kesi kuu ya msingi ambayo inahusu maombi ya ardhi ambayo ni kesi namba 32 ya mwaka 2023. Mimi ni Dickson Kanyika, hii ni Star TV.